Mnakumbuka hapa katikati tulikuwa tunatumiwa meseji za kutoa mchango katika utengenezaji wa dira mpya ya taifa ya maendeleo, si ndio? Sasa kwa haya ambayo Mheshimiwa Mstahiki Meya alikuwa anayasema, miaka 25 ijayo kuanzia sasa, tuna tamanio la kwamba Tanzania iwe na uchumi ambao nchi kama Afrika Kusini kwa sasa hivi itaingia mara mbili au mara tatu. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba tunatarajia ikifika mpaka mwaka 2050 basi walau nchi iwe na kipato cha takribani dola bilioni 700. Sasa hiyo bilioni 700 tunaipataje? Ni lazima katika hizi mamlaka za serikali za mitaa kuanzia ngazi za msingi za kitongoji, kijiji, mtaa mpaka halmashauri, tuvute soksi zetu, tuhakikishe tunafanya kazi ili tuweze kutekeleza malengo na matarajio au ndoto zetu kama Watanzania. Kwa hiyo si swala dogo au sio kitu kidogo, Mheshimiwa Mstahiki, ni swala kubwa ambalo linatuhitaji tuweze kufanya kazi kweli kweli. Sasa imezoeleka kipindi cha nyuma kwamba uchaguzi unafanyika, mnapewa majukumu, mnaendelea, lakini kwa busara ya Mheshimiwa Rais kupitia ofisi yake ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, wakasema walau tujaribu kukumbushana, kubadilishana mawazo na kupeana maoni na mipaka yetu, tuweze kujua namna gani tutaweza kutenda kazi hizi. Kwa hiyo hiki ndicho kilichotuleta sisi ambao ni watoto wenu kutoka katika chuo chenu cha serikali za mitaa kilichopo Dodoma maarufu kama Hombolo. Kwa hiyo tutakuwepo kwa siku hii ya leo, hatutawapa zile nondo za kuwafanya mpaka mnasinzia. Ni masuala ambayo mengi mnayafahamu, lakini ni kukumbushana na kuelezana kama ambavyo Mheshimiwa Mstahiki tayari amekwisha tangulia kueleza.